Kwenye Photoshop leo nataka ni share na wewe kitu kimoja ambacho naamini kitakusaidia kwa namna moja au nyingine, kwa wewe ambaye ni graphic design, lakini kwa wewe ambaye ndo unaanza kujifunza mambo ya graphics design, lakini pia wakati mwingine hata kwa wewe ambaye unatamani kufanya vitu vizuri. Leo nataka nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza cover nzuri, naweza nikasema hivyo, au ukatengeneza mfano mzuri, ukatengeneza picha nzuri ambayo inakuwa na fonti, ambapo hiyo fonti ndio inaweza ikatengeneza cover, ikaonesha cover yako ikaonekana iko vizuri zaidi. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Moja kwa moja tu tukaone project yetu hapa. Huu ndio ukurasa mpya ambao nimefungua na nimesha design picha yangu mfano kama hivi, nimeshaikata vizuri. Sasa nataka niweke fonti ambayo ni nzuri, ambayo kwa namna moja au nyingine ndo naona itapendezesha kwenye hiyo designing yangu. Baada ya hapa naweza nikachora kwanza nikaweka background nyeupe kama hivi unavyoona, alafu then nikaja nikachora kitu kama hiki hapa. Baada ya hapa nikaja sasa nataka niandike labda mambo ni moto, baada ya kuwa nimeshaweka labda logo yangu hapa juu na neno NYAKU TV. Sasa nikitaka kuandika mambo ni moto, kwa mfano itokee font kama hii, labda mambo ni moto, mambo ni moto. So unakuta kuna designing mfano kama hii hapa. So namna gani ya kuweza kuipata fonti hii hapa, hii fonti, ili uweze kuipata fonti kama hii ya mambo ni moto, unaweza ukaona ni fonti fulani hivi kama ina moto kwa nyuma. Unaweza ukanicheki tu kupitia namba ya simu 0756723172. Baada ya hapo unaweza ukasave designing yako vizuri kabisa. Labda tuandike na save kwenye desktop, labda naandika M. Kiandika M nasema JPEG, alafu nasema save. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukadesign kwa fonti kali kama hii hapa. So namna gani ambavyo unaweza ukaipata fonti hii hapa ya mambo ni moto, unaweza ukanicheki kupitia namba ya simu 0756723172. Alafu mwisho wa siku na ukawa moja miongoni watu ambao wanatengeneza design kali. Na ukumbuke kuwa tunafanya graphic design, lakini pia tunafundisha watu namna ya kuwa ma graphic designer, kutengeneza font kama ku design picha nzuri yenye font kama hii. Tunasema kwenye graphics lazima ujue vitu vitatu. Cha kwanza ujue rangi, cha pili ujue fonti, na cha tatu ujue arrangement, namna gani ya kuweza kupanga design yako ionekane vizuri. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Karibu sana hapa NYAKU TV. Usisahau kushare, kucomment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel ya NYAKU TV. Chao.